Meneja wa wakala za mjini na vijijini TARURA mkoa wa Kilimanjaro, Nicholas Francis, ameyasema hayo wakati waandishi wa habari walivyouliza kuhusu athari za miundombinu ya madaraja na barabara zinazotokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo amesema maeneo yaliyoathirika zaidi katika mkoa huo ni wilaya ya Hai.
Uharibifu kwa namna moja ama nyingine wa miundombinu yetu ya barabara pamoja na madaraja. Pamoja na kwamba hauko kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mvua zinavyoendelea kunyesha, lakini tayari tumesha pata hayo madhara. Lakini serikali iko makini kuhakikisha kwamba tunarejesha hiyo miundombinu katika hali yake ya kawaida. Katika hayo kuna karibu madaraja 9 yameathirika na barabara vile vile mbalimbali nazo zimeathirika. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni katika wilaya yetu ya Hai. Wilaya ya Hai yaelekea inapata mvua nyingi sana kutoka ukanda wa juu, alafu zinakuja kuathiri maeneo ya huku ya tambarare.
Kutokana na athari hizo, Meneja Francis amesema tayari serikali inafuatilia kwa ukaribu na zaidi ya bilioni 2.5 zimeshatengwa kwa ajili ya kurejesha miundombinu hiyo iliyoharibika.
Mkoa wa Kilimanjaro tumekwisha pokea zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya marejesho ya miundombinu hiyo iliyokwisha haribika. Tulipokea kwa awamu ya kwanza hapo mwezi wa 3 ule, na baadaye huu mwezi wa 4 tumepokea kama awamu ya pili. Jumla ndio kufanya hiyo bilioni mbili point kama sita.
Akizungumzia athari katika miundombinu ya daraja la Mungushi na Biriri na Mto Sanya, amesema tayari mkandarasi yupo eneo la kazi kwa ajili ya kutoa magogo.
Imekatikiwa karibu madaraja 5. Daraja la Mungushi liko wilaya ya Hai, ya Siha, sorry, pamoja na Biriri. Biriri lenyewe liko nako wilaya ya Siha. Na daraja jingine lililokatika liko kwenye eneo la barabara ya KKT kwenda Geza, linalokatiza Mto Sanya, liko Hai. Lenyewe sio kwamba daraja limekatika, pamoja na la Siha, ni kwamba maji yalikuja na magogo yakaja yakaziba ile midomo ya ile miundombinu yetu. Kwa hiyo maji yakatafuta upenyo mwingine, kwa hiyo yakakata zile approach za barabara. Kwa hiyo daraja likabaki katikati. Kwa hiyo tunahitaji sasa kurejesha mawasiliano kwa kurudishia haya maeneo yaliyokatika.
Angela Mhando, ZBC, Moshi, Kilimanjaro.